Ambapo densi aina ya Kwara Kwara inayochezwa katika jamii ya Wapokot imepigwa marufuku katika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo kwa madai ya kuvunja ndoa nyingi. Marufuku hiyo ilitangazwa hii leo na naibu kamishna wa eneo bunge hilo Aaron Omaset katika maadhimisho ya sherehe za Mashujaa. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge ana mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo, ikiwa ni kutuonyesha densi hii ya Kwara Kwara inachezwaje.
Densi ya Kwara Kwara ni densi inayohusisha mtu akiruka juu huku akirusha mguu mmoja mbele baada ya mguu mwingine. Densi huu hufanywa kati ya saa 12 jioni na saa 1 asubuhi kabla ya kufanyika kwa sherehe tofauti kama vile michango na hata harusi katika jamii ya Wapokot. Wanadensi wengi ambao ni kina mama na wasichana hujifunga rinda kiunoni mwao na kusakata ngoma usiku kucha. Densi hii iliyokita mizizi katika jamii hii sasa inapigwa marufuku kutokana na madhara yake.
Wamama wanahangaika, hawarudi nyumbani kwa wakati wazee wanataka. Kwa hivyo Kwara Kwara is a big X in Tiaty and elsewhere penye neno hilo liko na maana.
Kupika nyumbani, wewe unakuta watoto wadogo hakuna mama yao. Wewe unangoja kupika saa 5 hakuna, saa 6 mpaka kesho asubuhi.
Solomon Karani, mkazi wa Tiaty, anafahamu fika hatari ya densi hizi zinazoshabikiwa na wengi.
Bibi yako aliweza kupotea siku moja kwa Kwara Kwara.
Kwani yangu ya peke yangu? Si kila mtu. Kila mtu nalia. Ngwanza ile bibi kidogo. Ile inasaa watoto 3. Hiyo inaenda.
Ni hulka hii iliyosababisha densi yenyewe kupigwa marufuku katika kaunti ya Pokot Magharibi kwa madai ya kuchangia ndoa za mapema.
Hata watoto wetu wale wa shule ako ndani. Na ngine kesho mimba iko. Na wewe hujui ni nani. Sio inaharibika.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.